E bana, mambo vipi Tanzania? Naamini uko tayari kuweza kupokea taarifa, lakini ili uwe tayari zaidi, basi hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, ikiwa ni njia pekee pia aweze kuweza kupokea taarifa ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini uko tayari pia kuweza kufahamu kipi ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kupitia majiji mbalimbali, nikizungumzia Dar es Salaam, Arusha, Tanga na kwingine mbalimbali, Dodoma na kwingine kote, ambazo taarifa zimeendelea kuwa za moto zaidi, na tumekuambia kwamba tupo tayari kuweza kukuhudumia kwa taarifa zote ambazo unatamani kuweza kuzisikia, kwa sababu tayari umekuwa sehemu ya familia kubwa kwa kusubscribe. Lakini kama bado pia hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV na kupokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi, ikiwemo za kiburudani, michezo, siasa na mengine mbalimbali ambayo huenda unatamani kuyafahamu. Bado upepo haujatulia ndani ya lebo kubwa sana ya muziki Tanzania barani Afrika, nazungumzia Wasafi Classic WCB chini ya mwanamuziki Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Baada ya moja ya unaweza kusema memba wake, namzungumzia Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize kusepa zake ndani ya WCB, and of course ndiko alikoanzia na akiwa kama mtoto wa kwanza kwenye lebo hiyo. Vita nzito ambayo imeendelea kuibuka ni kwamba habari mpya inawagusa na memba wengine wawili, namzungumzia Raymond Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny na Bwana Kilungi kama maarufu kama Mbosso, of course, ambako wanadaiwa kuwa kwenye vita nzito ya kuziba pengo la Harmonize ndani ya Wasafi. Sasa kubwa zaidi kwenye hili ni kwamba uthibitisho ambao umetoka ndani ya lebo hiyo kuhusiana na kuondoka kwa Harmonize umeanza kusababisha kile ambacho kinaendelea. Uchunguzi wa moja kati ya gazeti ilibaini kwamba baada ya Harmonize kujitoa Wasafi, Rayvanny na Mbosso wamekuwa wakisababisha tafrani vijiweni, magrupu ya WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram kutokana na ubishani mkubwa ndani ya Wasafi. Chanzo cha ndani pia kilifunua kuhusiana na baada ya Harmonize na anazungumzia Diamond anahitaji mtu wa kumuonesha njia mbalimbali alizopita yeye, hasa kutoboa kimataifa kama alivyofanya kwa Harmonize. Ni ukweli usiofichika kwamba Diamond ndiye aliyemuonyesha njia Harmonize hadi kutoboa kimataifa kiasi cha kujiona sasa anaweza kusimama mwenyewe kama solo artist, lakini pia kuwa na kundi lake, kukiwa na sadaka za huku na kule, na kila mtu akisema kwamba huenda akaanzisha ama ikawa Konde Gang ndo kundi ambalo yeye analianzisha, lakini bado haijawa udhibitisho wa pointi ya mwisho. Kuna kitu watu hawakijui kuhusiana na Diamond, sio mchoyo kabisa. Alipokuja swala la zima la kusaidia mtu ili atoboe, ndicho ambacho alichokifanya kwa Harmonize na sasa anafanya kwa watu wengine ama memba wengine, anamzungumzia kama kina Rayvanny na Mbosso waliobakia. Pia habari za ndani ni kwamba baada ya Harmonize kusepa, Diamond anataka kumpandisha mmoja kati ya Rayvanny ama Mbosso ambaye ataziba pengo la Harmonize kimataifa, kwani anataka kupushi zaidi kuweza kuendelea kuwa na mtu ambaye anaendelea kukua kunako level za kimataifa tofauti na ambavyo ilikuwa kwa baadhi ya wasanii, kwa sababu alivyokuwepo Harmonize kutoboa kimataifa, wengine bado walikuwa nyuma kidogo, lakini hapo ndipo kuna kile kimbembe ambacho jambo limesababisha mpasuko ndani ya Wasafi wenyewe, kisha kwa mashabiki wao mitaani, ambako kwa sasa mamilioni wa ndani na nje ya Bongo ni Rayvanny. Wapo wanaomuona Rayvanny ndiye anayechukua nafasi ya Harmonize kutokana na vigezo wanavyovitaka Diamond. Baadhi ya vigezo hivyo ni pamoja na uwezo binafsi. Rayvanny ana uwezo mkubwa sana wa kutunga mashairi, lakini pia kucheza na maneno hata yasiyokuwa na maana, ili mradi tu yanaimbika na kuendana na mdundo biti anayoifanyia Diamond mwenyewe kwenye baadhi ya nyimbo zake. Kigezo ambacho kingine kinachombeba Rayvanny ni uwezo wa kuimba na kufanya show kubwa ndani na nje ya nchi. Taarifa Rayvanny amefanya vizuri, lakini pia tayari ameshakwisha fanya vizuri kwenye show za nchi mbalimbali Afrika, Ulaya na Uingereza, Marekani na mabara mengine. Lakini kubwa zaidi kwa Rayvanny ni kwamba tayari ametoboa kimataifa na kolabo nyingi na wasanii baada ya Diamond mwenyewe na Harmonize. Lakini Rayvanny ana kolabo na wasanii kama Royal, DJ Maphorisa, lakini pia yule wa Afrika Kusini Bahati na Willy Paul wa Kenya, Pitbull wa Marekani na wengine kibao kwenye. Na kingine pia ni tuzo, ana tuzo kubwa sana ya BET ambako ni nyingine kama Afrima, na amekuwa nominees na Kushiriki kwenye tuzo kama MTV. Mbosso na ni Harmonize mpya? Watu wanauliza hivyo kwenye mitaa, lakini wapo wanaoamini kwamba Mbosso ndiye Harmonize mpya pale WCB ama Wasafi kutokana na namna ambavyo anavyokuja juu kwa kasi kulinganishwa na Rayvanny, ambako Mbosso ni mtunzi mzuri sana wa mashairi yanayoimbika na yenye ujumbe mzito hasa wa kimahaba, na mwimbaji ambaye anajua kuifanyia show kubwa sana na kuamsha. Tayari amefanya show nyingi kubwa sehemu mbalimbali duniani tangu akiwa Yamoto Band na kama barani Afrika, Ulaya, Marekani na kwingineko. Hivyo na yeye sio mdogo kihivyo. Kuhusu kolabo za kimataifa na yeye yumo, maana amefanya na wasanii kutoka nchi mbalimbali kama Chikune wa Namibia, Reekado Banks kutoka, pia Tekno wa Nigeria, Gabu Willy Paul pia na Bahati amefanya naye Otile Brown wa Kenya na wengine kibao pia kumaliza kufunga chanzo hicho cha ndani ya WCB kuhusiana na nani ambaye anaweza kuwa mrithi wa nafasi ya Harmonize kwenye kuwa pushed na mtu mzima Diamond Platnumz kwenye mziki pia kimataifa, nguvu ya mitandao ya kijamii. Hata hivyo pia kumekuwa katika upekuzi wa gazeti hili iligundua kuwa Rayvanny anabebwa na kigezo kingine kikubwa cha idadi kubwa ya wafuasi kwenye mtandao wa kijamii hasa Instagram pamoja na YouTube. Kwa upande wa Instagram, Rayvanny ana wafuasi milioni 3.7 na zaidi hapo, wakati Harmonize yeye Mbosso ana wafuasi kama milioni 2.3 na ushare hivi, ambako kwingineko kwenye YouTube Rayvanny ana wafuatiliaji wanaojiunga kwake wapatao milioni 1, wakati Mbosso ana 600,000. Unaweza kuona gap hilo ambalo amepigwa ama amepigwa na mtu mzima Mbosso, lakini pia Diamond amekuwa akimsifia sana mtu mzima Rayvanny. Hata hivyo, wakati ubishani huo ukiendelea, mara kadhaa Diamond amekuwa akimsifia na kumkubali Rayvanny kama anavyofanya hivi karibuni kwenye tamasha la Wasafi mjini Moshi, ambako katika moja kati ya nyimbo zao alimtaka Rayvanny kuimba kipande cha wimbo ambacho alipaswa kukiimba Harmonize, ambayo haikuwepo baada ya tetesi kujitoa Wasafi kushika kasi, lakini ilikuwa ndo namna ambavyo ilitakiwa kuwa kwenye Wasafi Festival. Lakini huyo ndio Rayvanny, ambako Rayvanny kabla ya hapo alijulikana kama jina la Raymond akiwa kwenye kundi la Tip Top Connection, ambako huko hakukua sana of course, kwa sababu Rayvanny alianza kupata umaarufu mkubwa baada ya kusainiwa na Wasafi, ambako aliachia wimbo wake wa Kwetu. Of course kama unakumbuka, na wimbo uliomtoa siku chache baada ya Harmonize kuachia wa kwake wa Bado, of course ile Bado Bado kama unakumbuka vizuri. Baada ya hapo pia na baadaye aliachia ngoma nyingine kali kama Natafuta Kiki, Sugu ambayo na Sugu ambayo ilitolewa kama wimbo wa ziada, yani bonus track tu, hasa kiuzingatia umechukua biti ya Bow Bow ambako What Is My Name. Kisha aliachia Mbeleko, Shikwambi, Zezeta, Kijuso of course na Queen Darling, Pochi Nene iliimba na ambayo pia aliimba na S2Kizzy, na baadaye pia Mwanza, wimbo ambao aliimba na bosi wake Diamond Platnumz. Wimbo huo ulifungiwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kutokana na kutokuwa na maadili kwa mujibu wao, hivyo kufanya hivyo kutokupigwa kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania. Baada ya wimbo huo kufungiwa, yeye Diamond waliachia wimbo ulioitwa Tetema, wimbo ambao ulipendwa na watu wengi na kufanya kuwa na watazamaji wengi kwenye mtandao wa kijamii kwa muda mfupi sana. Lakini pia kwa upande wa Mbosso katika safari yake ya kimuziki, umaarufu wa Mbosso ulianza ukiwa na kundi lizima la Yamoto Band of course, ambalo ndani yake kulikuwa na Aslay, Beka Flavour, Enoch, lakini pia na yeye pia Mbosso akiwemo ndani ya kundi hilo. Kwa pamoja walikuwa wanaunda Yamoto Band chini ya Mkubwa Fella na wanawe. Baada ya Moto Band kufa, Mbosso aliamua kurudi nyumbani kwao kijijini huko Kibiti mkoani Pwani. Akiwa kijijini alihusisha na vitendo mbalimbali vya kiuhalifu kufuatia kukata tamaa na kuona wenzake wakiwa wanapata mafanikio, yeye akiwa amebaki nyumbani. Jambo hili pia lilikuwa ni tofauti kidogo kwa kina Aslay na Beka Flavour ambao waliendelea kutamba katika muziki hadi hapo Diamond alipoona muda unafaa kwa sasa kumrudisha Mbosso katika tasnia ya muziki kama alivyomwahidi mwaka 2014 kwamba atamsaidia na kumweka kwenye ramani ya muziki ya Bongo Flava. Wimbo wa kwanza wa Mbosso ulitoa mnamo Januari 28, 2018. Kama nakumbuka vizuri sana kwenye hili, ulikwenda kwa jina la Watakubali Januari 29.
Ambako ni 2018, Mbosso alitambulishwa mbele ya hadhira ya kwamba yeye ni msanii kamili na rasmi aliyesaini mkataba na Wasafi. Lakini pia hadi sasa Mbosso ametoa nyimbo kibao kama Watakubali, Nimekuzoea, Alele, Shida, Picha Yake, Hodari, Nipepe, lakini pia Tamu na nyinginezo nyingi. Wimbo mwingine aliotoa akiwa na Wasafi ni Zilipendwa, na mwingine aliotoa na Diamond na Lavalava unaoitwa Jibebe. Sasa anaingia kwenye ramani na ushindani mkubwa kwenye hili kwa sababu tayari wako ama yuko ndani ya WCB, lakini pia ukitazama muda ambao wanatofautiana kuingia kuna collab ni tofauti na Rayvanny, lakini pia ni tofauti hata na baadhi ya collab ambazo tayari Rayvanny amezifanya, japo pia kuna sehemu wanaendana endana. Sasa unadhani nani ambaye ni sahihi kuweza kuliziba pengo la Harmonize pale WCB ama Wasafi chini ya Nasib Abdul Diamond Platnumz Simba, ambaye kwa sasa pia kwenye ramani ya muziki Afrika, nazungumzia bara la Afrika zima kwa ujumla, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, muziki tayari umesogea na kuweza kujua kwa namna gani pia Tanzania tulivyo na nguvu kwenye muziki na tunafanya nini kwenye muziki, ramani nasemaje, na pia kuielewa Bongo Flava, lakini pia kubadilisha muziki kwa biashara kwa muda mfupi na kitu kilichowezekana pia kwa miaka 10. Niseme ulegendari unakuja, na kuna show kubwa pia ya kutimiza miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava ambayo itafanyika kwa prediction ni mwaka huu 2019 mwezi wa 12, na itakuwa ni bonge la show of course pia la kuweza kujipongeza na kumpongeza mtu mzima Diamond kwa kutimiza miaka 10. Sasa unaweza ukamuita legendari wa Bongo Flava ama mziki wetu wa Tanzania to the world wide. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine kwenye taarifa nyingine ambayo itakuwa inachukua nafasi kwa the right time, lakini pia kumbuka kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu nzuri na salama pia upokeaji wa taarifa nyingine mbalimbali ambao tunaendelea kuwa pamoja kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novert, nimekusogezea kuhusiana na hilo. Check it out on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, then tutaona ni kwa namna gani. Acha maoni yako, then mimi nione ni kwa namna gani ambavyo utakuwa umetisha kuweza kuona tofauti ya uzibaji wa pengo la mtu mzima Harmonize kati ya Rayvanny pamoja na mtu mzima Mbosso. Ni hawa wawili tu, hajagusiwa Lavalava wala mtu mwingine yeyote kuhusiana na kuziba pengo hilo, kwani wamekuwa katika mvutano mkubwa kwenye vijiwe mbalimbali, Instagrams na Twitter, kama ndo viwanja vizuri sasa hivi vya ama ndo kijiwe ambacho kinatumika na baadhi ya wapenda burudani, lakini pia watumiaji wa mitandao ya kijamii haswa Instagram pamoja na Twitter, kwamba nani sahihi kwa kuweza kuziba pengo hilo. Wewe unao nafasi ya kuachia maoni yako, na then baada ya hapo mimi nitakuwa napita nayo kuona ni kwa namna gani pia ambavyo umetisha kwenye hilo.